Siku 19 baada ya hazina ya Hustler kuzinduliwa kwa umma na huku serikali ikiwa mbioni kukidhi hitaji la kumuinua Mkenya wa kawaida maarufu kama Hustler, hazina hiyo imeanza kukumbwa na wimbi linaloyumbisha dau lake la kusonga mbele.
Are we good?
Haya yameibuka hii leo huku takriban bilioni 6 zikitajwa kuwa bado hazijalipwa na Wakenya waliochukua mkopo kutoka kwa hazina hii.
The repayment rates bottom five, Tana River 34.3% and Garissa 32.4% and Marsabit 31.3% and Wajir and Mandera 28.8% and Wajir 27.2%.
Simon Chelugui, waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo, sasa ametangaza kuongezea siku 14 waliokopa na kukosa kulipa kwa muda ufaao.
That our loan period is 14 days, but we have extend it is extended for one month, which means you have additional 14 days to pay up. So as we speak, a default can only be counted from day 31.
Hadi kufikia sasa, takriban shilingi bilioni 9 milioni 583 elfu 139 492 zimekopeshwa kutoka kwa hazina hiyo, huku shilingi bilioni 2 milioni 643 elfu 191 562 zikilipwa. Aidha, zaidi ya shilingi milioni 479 elfu 32 238 ndizo zilizowekezwa, huku idadi ya Wakenya waliochukua mkopo ikiwa milioni 16 591 441. Anajiri huku asilimia kubwa ya waliochukua ikiwa walio kati ya umri wa miaka 18 hadi 29 ambao ni asilimia 33. Na japokuwa mwanya mkubwa unaonekana wa Wakenya ambao bado wanasubiriwa kulipa mikopo hii, jambo linaloweza kuhatarisha ukuaji wa hazina hii, wizara yake Chelugui bado inajifinya kutaja peupe masharti kabambe watakaochukua kukabiliana nayo kupata fedha hizo.
On the defaults and penalties, this is a credit score loaning scheme. We are basing our loans on credit score. There are no logbooks, there are no title deeds, there are no collateral. So, from the other models and the other digital loans that have been issued, their performance is much lower than that. From the performance of others, rather other products in the market, the Hustler Fund is doing much better than the other products in the market.
Kufikia sasa, awamu ya pili ya utoaji mkopo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo walio katika vyama vya ushirika wanatarajiwa kung'oa nanga mwezi Aprili mwaka ujao na watapata kati ya kima cha shilingi 100,000 na milioni 2. Milia Kisienya, runinga ya K24.